Hey, shalom. Kwa majina naitwa David Ayubu Sima. Leo tutajifunza somo la msamaha. Tutaanza na nini maana ya msamaha. Msamaha ni tendo lenye nguvu kwa ajili ya kuponya mahusiano kati ya wewe na watu wengine. Msamaha ni kuruhusu kuachilia chuki, vinyongo na mitazamo hasi juu ya mtu fulani na kuruhusu kuwa mbali na hizo chuki. Msamaha ni kuamua kuachilia ile hali ya uchungu inayojaza moyo wako ambayo umetendewa kosa na mtu fulani na kuruhusu kuwa na amani na kuwa na upendo naye. Tutaangalia mazungumzo ya Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakizungumza juu ya msamaha. Tutaangalia Petro alipomuuliza Yesu juu ya swali kuhusu msamaha. Katika Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 21 hadi 22, Biblia inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Yesu kumwambia Petro kwamba hata 7 mara 70, msamehe tu, maana yake ni kwamba hakuna kikomo katika kusamehe. Maana yake 7 mara 70 ni mara 490. Mtu hawezi kukosea mara 490 kwa siku. Maana ya Yesu kumjibu hivyo Petro alikuwa anamaanisha kwamba msamaha hauna kikomo. Haijalishi mtu amekukosea mara ngapi, haijalishi mtu amekosea sijui ni mara ngapi, sijui kwa namna gani, bali unapaswa kuachilia msamaha kila siku. Hakuna mtu ambaye anaweza kukukosea mara 490 kwa siku, bali Yesu kujibu hivyo alikuwa anataka watu kutokuwa na kikomo cha kusamehe. Unapaswa kusamehe kila siku bila kuangalia umekosewa mara ngapi. Tutaangalia baadhi ya visingizio ambavyo watu huwa navyo pale wanapotaka kusamehe. Kisingizio cha kwanza, watu wengi husema siwezi kumsamehe sababu sitaki kumuona tena kwenye maisha yangu, au kwa sababu sitaki kuendelea na mtu huyu kwenye maisha yangu tena. Kumsamehe mtu haimaanishi kwamba unapaswa kuendelea naye, isipokuwa tu kwenye ndoa. Unapomsamehe mtu unaweza kufanya uchaguzi, je, uendelee naye au usiendelee naye, lakini msamaha ni lazima. Watu waliofunga ndoa ndio unapaswa kufanya uchaguzi wa kumsamehe mwenza wako kila siku bila kujali amekufanyia jambo gani, kwa sababu unafanya uamuzi ambao utaitunza ndoa yako. Unamsamehe na kuendelea kuwa naye kila siku. Lakini tofauti na hapo, wengine unaweza kumsamehe mtu na kufanya uchaguzi uendelee naye au usiendelee naye. Kisingizio kingine, wengi husema niliyemkosea hayupo, hivyo siwezi kumsamehe. Kuna watu ambao walikosewa na wazazi wao, walikosewa na ndugu zao, na bahati mbaya wakaja wakafariki, wakawa hawapo tena duniani. Watu hao wameendelea kuwa na mioyo migumu na uchungu, wanaumia kwa sababu ya yale ambayo wazazi wao waliwafanyia. Nikwambie leo tu kwamba unapaswa kuwasamehe wazazi wako hata kama hawapo. Ruhusu kuachilia msamaha, wasamehe. Sema kwa moyo wako, nimewasamehe wazazi wangu kwa yote walionifanyia, nimewasamehe. Usiendelee kuwa na uchungu na kisasi wakati hata watu wenyewe hawapo, wakati wazazi wenyewe hawapo. Ruhusu kuachilia msamaha, usiwe na kisingizio hicho. Watu wengine husingizia na kusema siwezi kumsamehe sababu nitahalalisha kosa au uovu alioutenda. Kumsamehe mtu aliyekuibia haimaanishi kwamba unahalalisha kwamba wizi ni mzuri. Kumsamehe mtu aliyechepuka haimaanishi kwamba unahalalisha kwamba kuchepuka ni sawa, bali kumsamehe mtu unapaswa kufanya kama tendo la upendo na wewe kuwa huru mbali na hiko kinyongo na huo uchungu. Kisingizio kingine, watu wengi husema nimejaribu kusamehe lakini nimeshindwa. Usiwe na hiko kisingizio, bali ruhusu Mungu augange moyo wako na uachilie msamaha. Kila jambo ni maamuzi, hivyo fanya maamuzi leo ya kusamehe.
Acha kumbeba huyo mtu moyoni mwako, msamehe na toa huo uchungu ndani ya moyo wako. Wengine husema nimeumizwa sana au nina hasira sana. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi amekutenda jambo gani, bali unapaswa kusamehe hata mara 490 kama alivyosema Yesu, unapaswa kusamehe. Ukubwa wa kosa ulilofanyiwa, ukubwa wa tendo baya ulilofanyiwa haimaanishi kwamba usimsamehe huyo mtu, bali unapaswa kumsamehe ili uweze kuponya nafsi yako, ili uweze kuponya mwili wako na uendelee kuwa na maisha mazuri yenye upendo na amani. Haijalishi una hasira kiasi gani, bali unapaswa kutulia na kuruhusu kuachilia huo msamaha. Usiruhusu hasira zikutawale na kuendelea kuwa na uchungu kwa mtu huyo aliyekukosea. Watu wengine husema siwezi kumsamehe sababu ninataka kusahau. Kusahau, kusahau sio kigezo cha wewe kufanyaje kusamehe, bali unapaswa kusamehe kwa sababu hata unaweza ukasahau lakini hujamsamehe. Hivyo jifunze kuwasamehe watu. Hata kama umesahau, unaweza ukasahau lakini bado umembeba mtu moyoni, una uchungu ndani ya moyo wako. Wengine husema kabla sijasamehe nisamehewe kwanza. Ukisubiri hivyo unaweza ukasubiri milele na hutaomba msamaha. Bali unapogundua mtu amekukosea, wewe kuwa wa kwanza kumwambia umenikosea hiki na hiki na hiki, nimekusamehe. Hata kama yeye hajakufuata kukuomba msamaha, bali unapaswa kumsamehe, kwa sababu kuna watu wengine hutufanyia vitu vibaya na wao wenyewe hawagundui kuwa wamekosea. Hivyo wewe unapaswa kuwa wa kwanza kwenda kuomba msamaha. Wengine husema siwezi kumsamehe sababu anaendelea kukosea kosa lile lile. Yaani mtumishi, kila siku huyu mtu ananikosea, kila siku ananikosea. Hapana, unapaswa kumsamehe kila siku. Biblia inasema hata mara 490 unapaswa kumsamehe kwa siku. Bali msamehe kila siku na endelea kumfundisha. Mwambie umekosea hiki na hiki na hiki, hebu angalia jambo hili sio zuri, usirudie tena. Hivyo hata kama anafanya mara ngapi, wewe kila siku achilia msamaha, achilia msamaha. Msamaha ni kisasi pekee kwa mtu anayekukosea. Usiache kusamehe. Kusamehe ni tendo lenye nguvu sana. Mahusiano bora yanajengwa na watu ambao wanafahamu kwamba kuna kusameheana. Sisi ni binadamu, eh? Hakuna mtu ambaye ni malaika. Kila siku unapaswa kuishi na watu kwa kuchukuliana na kusameheana ili uweze kuendelea kuishi vyema katika hii dunia. Unaweza ukawa na mambo yako mengi, unaomba maombi yako hayajibiwi, kumbe una uchungu ndani ya moyo wako, mambo mengi yanakubana, una uchungu mwingi. Bali achilia msamaha wako kila siku, wasamehe watu wanao kukosea, watu wanaokuuzi wasamehe bure. Maana Yesu mwenyewe alitusamehe sisi. Haijalishi tulifanya vitu gani, tulikuwa na dhambi nyingi, lakini alitusamehe. Achilia msamaha kila siku bila kujali wanakutendea kitu gani. Leo tuishie kwa hapo. Mimi naitwa David Ayubu Sima. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram David Ayubu Sima, Facebook page David Ayubu Sima na YouTube unaweza kusubscribe kwenye akaunti yangu David Ayubu Sima. Pia unaweza kunicheki WhatsApp 0769656722. Mungu akubariki sana, endelea kuwa nami siku nyingine. Amina.